Tiketi zimeanza kutoka, kesho waje kwa wingi kama sasa hivi, waje watusapoti, tunaenda kuonyesha mchezo mzuri na tumejiandaa vizuri. Karibuni sana Watanzania.
Sara, wewe ni mbabe wa Dar es Salaam, umeshawapiga. Ni kama unaenda kuendeleza ulichokifanya, lakini bila shaka fight itakuwa kubwa na itakuwa kali sana. Bila shaka unajua Halima amejiandaa, unazungumziaje?
Sina uhakika kwa hilo wala sitaki kujua kama amejiandaa au vipi, ila niwaambie tu kwamba mimi nimejiandaa sana na fight itakuwa nzuri. Karibuni sana watu wa Dar es Salaam, na pia niwaambie tunachukua ubingwa tunaenda nao Arusha. Yes.
Ubingwa unaenda unapigania ubingwa, mkanda wa ubingwa. Kwako furaha kubwa kiasi gani?
Furaha nilionayo siwezi kuelezea ndugu mtangazaji, ila niwaambie tu kwamba niombee na kesho tuje kwa wingi, tiketi zimeanza kutoka. Asante.
Una watu wanaamini Halima anaenda kusahisha makosa wenzake.
Sidhani, nadhani taarifa anazo hapo alipo, ana uoga uliopitiliza. Anaenda kumaliza kile ambacho nimewaahidi wa Tanzania. Nitaendelea kuwa bingwa namba 1 Tanzania. Arusha juu.
Tukio la kupigwa ngumi pale limeongeza namna rabsha rabsha pale.
Sijapigwa ngumi. Hiyo ni nzuri pia. Inanionyesha kwamba ana kitu gani atakuja nacho mwanzo. Nimeshakijua, kwa hiyo tujiandae.
Sawa, shukrani Halima.
Asante sana.
Halima, tunasikia tunasema wa mashabiki zako wanasema Sara kautaka, lakini pia tumesikia jina jingine wanakuita Bei. Unazungumzaje maandalizi yako?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi yangu yako vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru kocha yangu na timu yangu nzima kwa ujumla. Kazi itakayokwenda kufanyika siku ya kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni kazi ambayo Watanzania hawajawahi kuiona, hawajawahi kuona Vunja Bei akicheza vile.
Anasema kawapiga mabondia wote wa kike Tanzania hapa, hususan nyewe wa Dar es Salaam, kampiga Feriche, kampiga Stumai, anasema sasa ni zamu yako wewe, na watu wengi wanaamini wewe unaenda kusahisha makosa ya wenzako. Unazungumziaje ugumu wa hii fight?
Kuwapiga hao isiwe kwamba ndio kigezo cha kupita kwa Vunja Bei. Vunja Bei ni bondia tofauti na mabondia wengine wote Tanzania. Mabondia wote wa kike Tanzania, Vunja Bei namba 1. Kwa hiyo yeye kawapiga hao, asijifananishe kwamba hao na mimi ni sawa. Yeye kesho asubiri kazi, aone kazi inavyoenda.
Umejifunza kwa namna moja ama nyingine kwa fight zilizopita kwa kumtizama namna alivyocheza na mabondia wa ndani ya hapa, hususa fight ya mwisho na Stumai?
Desturi yangu simwangaliagi mpinzani. Mimi huwa najiamini kufanya kazi, kazi ninayoifanya naiamini na najiamini. Anavyokuja yeye, mimi ndivyo ninavyompokea. Yeah.
Wewe unaambia Tanzania bendera ya Dar es Salaam iko mabegani, mkono sehemu salama.
Mabegani, yani Dar es Salaam, mabegani daima, mabegani daima mbele. Wako salama wa Tanzania kutoka Dar es Salaam. Wasijali kuhusu Vunja Bei. Ubingwa unabaki da.
Yule katumwa na Chuga.
Yeye atumwe na chuga wadudu. Kwanza wadudu sisi tunakulaga ujue. Wadudu tunakulaga sisi. Kwa hiyo yeye nampiga na tunamla vile vile.
Kuna KO.
Kuna mashabiki zangu kibao kwa wanamke. Kwa hiyo nampiga afu nawapa mke. Yeah.
Unampiga?
Afu nawapa mke mashabiki zangu.
Tutegemee KO.
KO huwezi ukaipanga, bondia yote anayejua ngumi hawezi akapanga KO. KO inatokea. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu inaweza ikatokea vile vile. Ya, ila kipigo kiko pale pale na kipigo ambacho sio cha kubahatisha.
Amalize.
Ulimaanisha nini pale ulipozungumza Kilugha? Watu mwaacha watu wengi.
Tuchanganya pale.
Nilisema mimi sizungumzi sana. Tukutane kesho jioni hapa Guinness. Yeah.
Usizungumza sana, hata mwenzako hakuzungumza sana, alisema hivyo usizungumze sana. Ulingo utazungumza akaenda akapoteza.
Ni yeye sio mimi. Yeye yule Sara acha ongeongee sana, ila mimi nakuja kufanya kazi siku ya kesho. Yeah.
Lakini umemuona kasuka nywele nini naye una upakome kichwani.
Kila mtu na staili yake. Kila mtu na staili yake.
Mashabiki zako wanakuita Bei, ina maana gani?
Vunja Bei. Wanajua bei kwa sasa tunakwenda kuipandisha bei juu zaidi. Yeah.
Bwana, shukrani Halima.
Asante sana.